Napenda kusisitiza kuwa elimu ya watu wazima imekuwa na mchango mkubwa katika maendeleo ya sayansi na teknolojia. Kupitia miradi ya elimu nje ya mfumo rasmi inayosimamiwa na Taasisi ya Elimu ya Watu Wazima, wananchi wamepata fursa ya kujifunza na wamejifunza mbinu na teknolojia mpya zinazosaidia kuboresha uzalishaji na matumizi ya rasilimali kwa tija zaidi. Programu za mafunzo ya ujasiriamali, ufundi na teknolojia ya habari na mawasiliano zimeweza kuwawezesha vijana na watu wazima waliokuwa nje ya mfumo rasmi wa elimu kujipatia ujuzi kiteknolojia unaowawezesha kuongeza uzalishaji katika sekta mbalimbali za viwanda, kilimo pamoja na biashara. Kwa mfano, kupitia matumizi ya teknolojia ya habari, wanafunzi wa elimu ya watu wazima wameweza kupata ujuzi wa kutumia programu za kompyuta ambazo zimewezesha kuingia kwenye soko la ajira au kuanzisha biashara zao kwa njia ya kisasa zaidi. Na hivyo elimu ya watu wazima inachangia kwa kiasi kikubwa kuimarisha ustawi wa taifa letu katika ulimwengu huu wa sasa wa sayansi na teknolojia. Ndugu viongozi pamoja na washiriki wote, elimu ya watu wazima ina mchango mkubwa pia katika ukuaji wa uchumi na ukuaji pia katika sekta za kisiasa na kiutamaduni nchini mwetu. Na kupitia programu za ujasiriamali na elimu ya ufundi zinazotolewa na Taasisi ya Elimu ya Watu Wazima, watu wazima na vijana wanajifunza stadi za kuzalisha mali na hivyo kuchangia moja kwa moja kwenye pato la taifa. Mafunzo haya yamekuwa chachu ya kuimarisha sekta ya kilimo, sekta ya biashara, sekta ya viwanda na sekta nyingine mbalimbali, na kuwawezesha wahitimu kutumia ujuzi walioupata kuongeza tija na ubora wa bidhaa zao. Kwa kufanya hivyo, elimu ya watu wazima inawasaidia watu binafsi na familia kuboresha maisha yao na kujikimu kiuchumi. Na pia elimu ya watu wazima inachangia kwa kiasi kikubwa katika kuhifadhi na kuendeleza utamaduni wetu. Kupitia mafunzo ya elimu ya watu wazima, tamaduni mbalimbali zinahifadhiwa na kupitishwa kwa vizazi vijavyo, huku zikiboresha uhusiano wa kijamii na kuhimiza uvumilivu wa kitamaduni. Hivyo elimu hii inasaidia kuimarisha mshikamano wa kitaifa kwa kuzingatia tofauti zetu za kiutamaduni. Niendelee kutoa wito kwa Wizara ya Elimu, Wizara ya TAMISEMI, wadau pamoja na taasisi mbalimbali kuendelea kutekeleza mikakati iliyopo, lakini kuendelea kufanya tafiti na kufanya bunifu za aina mbalimbali na kuendelea kubuni mikakati mbalimbali itakayohakikisha kwamba kuna uendelevu utakaowezesha elimu ya watu wazima na elimu nje ya mfumo rasmi kuwafikia wote walioikosa ili kuendelea kupata manufaa kama nilivyoeleza hapo awali. Ndugu viongozi pamoja na washiriki wote, kupitia programu ya elimu huria zaidi ya wanafunzi 18,886 wameweza kudahiliwa mwaka 2025 pekee. Hii inasaidia kuwapa fursa wale ambao walikatishwa masomo kuweza kupata nafasi ya kuendelea na elimu kupitia mfumo ulio rasmi, na hivyo kuwapa nafasi ya kujikomboa kielimu, kifikra na kiuchumi. Na kwa niaba ya serikali nipende kuendelea kutoa shukrani za dhati kwa wadau mbalimbali wa elimu ambao wamekuwa wakifadhili afua mbalimbali za elimu ya watu wazima. Kwa uchache ni washukuru wafuatao. Tunao UNESCO, naomba tuwapigie makofi mengi. Tunao UNICEF, naomba tuwapigie makofi mengi. Tunao KOICA, naomba tuwapigie makofi mengi. Tunao Care International, naomba tuwapigie makofi. Tunao Plan International, naomba tuwapigie makofi. Tunao DVV International, naomba tuwapigie makofi. Tunayo Mamlaka ya Elimu Tanzania, yani TEA, naomba tuwapigie makofi. Tunao Camfed, naomba tuwapigie makofi. Tunao KTO, naomba tuwapigie makofi. Tunao Room to Read, naomba tuwapigie makofi. Tunao Care and Help, naomba tuwapigie makofi. Lakini tumalizie kwa kuwapigia makofi wadau wetu wote mbalimbali hawa niliowataja na ambao sikuwataja kwa kazi nzuri ya kuwezesha afua mbalimbali kuendelea kutolewa. Naomba tuwapongeze kwa makofi. Ndugu viongozi pamoja na washiriki wote, natambua kuwa maadhimisho haya yalitanguliwa na maonyesho ya kazi mbalimbali zinazofanywa na wadau wa elimu ya watu wazima na elimu nje ya mfumo rasmi, pamoja na kikao kazi kwa kuwajengea uwezo wataalamu wa elimu ya watu wazima na elimu nje ya mfumo rasmi kuhusu maboresho ya sera ya elimu ya mwaka 2014 toleo la mwaka 2023 na maboresho ya mitaala hususani eneo la elimu ya watu wazima na elimu nje ya mfumo rasmi. Pia nimepata wasaa wa kutembelea mabanda mbalimbali na kuona maonyesho hayo na nimejionea kazi mbalimbali nzuri sana za ubunifu na ujasiriamali zinazofanywa na wadau wa elimu ya watu wazima na wadau wa elimu nje ya mfumo rasmi. Niendelee kuwapongeza sana viongozi wa Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia chini ya Mheshimiwa Waziri Profesa Adolf Mkenda kwa maendeleo haya makubwa. Lakini vile vile nimeona vipaji vingi ambavyo vipo katika ubunifu wa aina mbalimbali kama tulivyotembelea kwenye mabanda hayo na kuona kazi zao. Na hizi nyingi ni kazi za wanafunzi wa elimu ya watu wazima na wale wa elimu nje ya mfumo rasmi, ambavyo sisi kama viongozi, kama wazazi, walezi na jamii kwa ujumla tunapaswa kushirikiana kuhakikisha kwamba vinalelewa vipaji hivi na kuvilinda kwa misingi ya Kitanzania ili viweze kuendelea kusaidia taifa letu.
Maadhimisho haya yamehusisha shughuli kuu nne. Moja, maonyesho yaliyoanza kufanyika kuanzia siku ya Jumatatu ambayo yameendelea hadi leo. Wote tunajionea maonyesho haya ambayo yana lengo la kufundisha, kutoa habari kwa walengwa ili waweze kuzitumia ipasavyo, ili elimu hii ya watu wazima na elimu nje ya mfumo rasmi iweze kuendelea na iweze kuwafaidisha wadau wote, ili kupunguza kiwango cha kutokujua kusoma na kuandika, kuongeza kiwango cha uelewa wa kujifunza, uelewa wa kusoma na kuandika, ili kuweza kuwa shindani katika dunia hii ambayo inaenda kwa kasi, na tunahitaji watu wawe na ujuzi, na ujuzi kama ambavyo tumesikia, elimu ni silaha kubwa ya kuweza kupambana na changamoto mbalimbali za maisha. Ndugu mgeni rasmi, kauli mbiu hii inakuja katika kipindi ambacho dunia inashuhudia, kama ambavyo nimesema, maendeleo makubwa ya sayansi na teknolojia. Na kama ilivyo ada, nimesema maonyesho haya yamegawanyika katika matukio makuu manne. Nimeshasema maonyesho, lakini pili, kitu ambacho kimefanyika ni vikao kazi ambavyo vilifanyika kwa siku ya Jumanne na siku ya Jumatano. Na vikao kazi hizi vimehusisha maafisa elimu ya watu wazima katika ngazi ya mkoa hadi katika ngazi ya halmashauri. Mheshimiwa mgeni rasmi, jambo la tatu ambalo limefanyika kufuatana na maadhimisho haya ni kongamano la kitaifa ambalo lilifanyika siku ya jana, siku ya Alhamisi, na hatimaye leo siku hii ya Ijumaa tunahitimisha maadhimisho haya kwa kilele hiki ambacho tumekutana hapa kwa ajili ya kuhitimisha maadhimisho haya. Kwa hiyo tumefanya mambo makuu manne ambayo mchanganyiko wa mambo hayo tunaamini umeweza kumpa kila mmoja fursa ya kuweza kuelewa umuhimu wa elimu endelevu na umuhimu wa kujiendeleza katika kupata elimu. Ndugu mgeni rasmi, leo ni kilele ambacho kimefanyika hapa mkoani Katavi, lakini kama ambavyo tumekwisha kusikia, maadhimisho haya yamefanyika pia katika ngazi ya mikoa mbalimbali na katika ngazi za halmashauri. Kwa hiyo ni kama vile maadhimisho haya yamefanyika katika ngazi mbalimbali za kitaifa. Tumeanzia kwenye halmashauri mbalimbali, mikoa mbalimbali, na leo tunahitimisha hapa Katavi kitaifa. Kwa hiyo ni arrangement nzuri ambayo naomba niwapongeze kamati ya maandalizi kwa sababu arrangement hii inatoa fursa kwa Watanzania wote kuelewa nini dhana hii ya elimu ya watu wazima na elimu nje ya mfumo rasmi. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika makongamano haya ambayo nimezungumza au kongamano hilo ambalo limefanyika siku ya jana, mada mbalimbali muhimu zimejadiliwa ikiwemo matumizi ya teknolojia katika programu zetu za elimu ya watu wazima, lakini pia imejadiliwa mada ya malezi bora ya mtoto wa Kitanzania katika zama hizi za mabadiliko ya kijamii na kiteknolojia. Aidha, imejadiliwa pia mikakati mbalimbali ya kuwaendeleza vijana kwa kuwajengea ujuzi unaohitajika sasa na baadaye. Na mwishoni, zimejadiliwa mbinu mbalimbali za kushughulikia changamoto za kisaikolojia zinazowakumba vijana katika maisha yao ya kisiasa, kiuchumi na kijamii. Mheshimiwa mgeni rasmi, mada hizi zinasadifu mazingira tuliyonayo sasa yanayotokana na maendeleo ya sayansi na teknolojia. Ndugu mgeni rasmi, majadiliano ambayo yamefanyika katika matukio hayo yote manne ambayo nimeyazungumzia na ambayo yamefuatiwa na kongamano lililofanyika jana na ambayo yatazungumzwa hapa siku ya leo yatawezesha kupatikana mapendekezo yenye thamani kubwa ambayo Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia itayatumia katika kuandaa miongozo na nyaraka muhimu kwa ajili ya kuimarisha utekelezaji wa programu za elimu ya watu wazima na elimu nje ya mfumo rasmi kama ilivyoainishwa katika Sera ya Elimu na Mafunzo ya mwaka 2014 toleo la mwaka 2023. Ndugu mgeni rasmi, mapendekezo haya pia yatasaidia wadau wetu wa elimu kuendelea kuunga mkono jitihada za serikali sambamba na Dira ya Maendeleo ambayo imezinduliwa rasmi mwaka huu, Dira ya Maendeleo au Dira 2050 ambayo imezinduliwa rasmi mwaka huu na Mheshimiwa Rais, ambayo inayo malengo makubwa, na naomba niseme mawili hapa: kutengeneza uchumi ambao ni 1 trillion US dollar na kutengeneza kipato cha mtu mmoja mmoja kwa maana ya per capita income ya shilingi 7,000. Na haya ni malengo makubwa ambayo yatawezekana tu kufikiwa kwa kuwa na jamii yenye ujuzi ambayo kila mmoja wetu anachangia katika shughuli za maendeleo. Ndugu mgeni rasmi, kupitia haya yote ambayo yamefanyika, tunaamini tumeongeza hamasa kwa Watanzania kupenda kujiendeleza. Tumeongeza hamasa kwa Watanzania kupenda kutafuta maarifa na ujuzi ili kila mmoja aweze kuchangia kwenye shughuli za uzalishaji, lakini pia kila mmoja aweze kuwa na mbinu za kupambana na changamoto mbalimbali za maisha. Kama ambavyo tumesikia, elimu ni ufunguo wa maisha, lakini pia elimu ni silaha imara kuliko zote katika kupambana na umaskini.
Taasisi ya Elimu ya Watu Wazima inaweka commitment ya kuendelea kuongeza wigo wa fursa za elimu msingi basic education nje ya mfumo rasmi, kwa sababu tunaendelea kushuhudia asilimia kubwa ya watoto na vijana ambao ama wanadondoka katika mfumo rasmi, hawana mahali pa kwenda kupata fursa za elimu, lakini pia wengine sio wanadondoka, wanakuwa tu wamekosa fursa ya kuingia kwenye mfumo rasmi. Kwa hiyo taasisi hii itaongeza nguvu zake na wigo katika kuandaa fursa na programu na shughuli za kutoa elimu msingi nje ya mfumo rasmi. Jambo la pili, taasisi hii inaweka commitment ya kuendelea kuwa na ubunifu mkubwa katika kutumia teknolojia katika kutoa huduma zake. Ndio maana Mheshimiwa mgeni rasmi, ulipopita katika banda la Taasisi ya Watu Wazima, moja ya vitu ulivyoshuhudia ni mfumo ambao unatumika kukusanya taarifa za elimu nje ya mfumo rasmi, lakini pia kuratibu uendeshaji wa elimu na programu nje ya mfumo rasmi kwa njia ya kidigitali. Sasa hii inaendana na kauli mbiu ya mwaka huu ya maadhimisho na Taasisi ya Watu Wazima, kwa kuwa pia katika sera ya elimu na mafunzo mwaka 2014 toleo 23, moja ya mkazo ni matumizi ya teknolojia. Sisi pia kama sehemu ya wizara tuna commitment kubwa ya kuongeza matumizi ya teknolojia katika utoaji huduma zetu na programu kwa ujumla. Jambo la tatu na la mwisho ambalo napenda niweke wazi kwamba taasisi hii na commitment ya wazi ni kuzidi kuongeza sasa wigo wa kuwafikia walengwa wa makundi mbalimbali ya wasiofikiwa na elimu katika mfumo rasmi. Mkoa wa Katavi kwa mfano, tunafahamu kwamba ni mkoa ambao una wahamiaji wengi. Ni kundi maalum ambalo linahitaji aina fulani ya treatment. Na kwa taarifa tu Mheshimiwa mgeni rasmi, mkoa wa Katavi ni miongoni mwa mikoa michache ambayo Taasisi ya Watu Wazima kupitia wizara hii inaweka mkakati maalum wa mwaka huu wa kuja kutekeleza mikakati na kusimamia utekelezaji wa elimu ya watu wazima kwa njia ya kuwapatia kwanza uwezo waendeshaji wa elimu ya watu wazima, kwa sababu nafurahi kwamba Mheshimiwa mgeni rasmi unafahamu kwamba kuna kazi kubwa inahitajika kufanya kuhusu kisomo na elimu ya watu wazima katika mkoa wa Katavi. Na pamoja na kwamba kwa manispaa hapa hali ya kisomo si mbaya kwa takwimu tulizonazo, maana tunafahamu ni asilimia 86.1 ni takwimu za wanaojua kusoma na kuandika watu wazima hapa Mpanda manispaa, kwa maana kwamba 13.9 ndio hawajui kusoma na kuandika watu wazima. Kwa hiyo hapa manispaa hali ni nzuri, lakini halmashauri zingine za mkoa huu kwa mfano zinahitaji nguvu ya ziada. Na kwa mfano Mpimbwe ni mfano mojawapo mzuri, na nafikiri ni wazi kuisema takwimu za Mpimbwe nasema asilimia 58 tu ya watu wazima ndio wana stadi za kusoma, kuandika na kuhesabu. Sasa maana yake 42 hawa wanahitaji nguvu na mikakati mahususi ambayo taasisi ya elimu ya watu wazima jukumu lake kuandaa hiyo mikakati, kuja kiwasilisha TAMISEMI kwa halmashauri waitekeleze, na sisi kazi yetu ni kuwajengea uwezo kuhusu mbinu stahiki za kuyafikia makundi kama hayo, kwa kuwa nao wanahitaji kupata fursa ya elimu. Kwa haya machache, Mheshimiwa mgeni rasmi, napenda kushukuru tena kwa kukubali kuwa mgeni maalum katika shughuli yetu hii. Asante sana.
I would like to congratulate the government of Tanzania for its commitment to International Literacy Week, demonstrated through realizing meaningful event this year. And I would also send my respect to the Ministry of Education and PO-RALG, who are engaged strongly in ensuring that we have the rich participation of a community from practitioners, leaders, and adult education experts from different districts and regions in the country and the government levels. We, DVV International, we are committed to adult education. We support governments in realizing literacy and a holistic approach of adult education as a fundamental right in more than 30 countries for more than 50 years. And we see adult literacy and adult education as a powerful tool for empowerment and essential for creating development and to strengthen communities. Our vision is transforming lives through transformative education and for youth and adults in the frame of lifelong learning. In times of profound change, a holistic approach to literacy is even more important, not only to achieve learning goals, but also in promoting critical thinking, civic education, and social change. And last but not least, to enable anyone to participate equally in the digital transformation and benefit from it. This is what we stand for, what we are supporting in Tanzania for 4 years now. We have established our office in 2021, and we are very proud about the close cooperation with the Ministry of Education and PO-RALG. And our key mandate is in adult education system strengthening. So we are working on three levels, on the national level, doing capacity building, and on the micro level, implementing community learning centers.
Kwa pamoja tumejenga uwezo wa walimu takriban 180 kwenye ile mikoa tuliokuwepo. Tumefundisha zaidi ya vijana 2400 wasiojua kusoma, kuandika na kuhesabu. Juhudi hizi zimefikia kiwango cha mafanikio makubwa ya ufaulu wa asilimia 82 kwa mwaka 2024-2025. Huu ni udhihirisho kwamba mashirikiano ya serikali na wadau wa maendeleo huleta mafanikio chanya. Ndugu mgeni rasmi, pia kwa ushirikiano wa Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia Taasisi ya Elimu ya Watu Wazima tumefanikiwa kuandaa miongozo ya kujifunzia mitano, pia uliiona pale ulipopita kwenye banda letu. Inamsaidia mshiriki kujifunza kisomo, wakati huo huo kupata ujuzi kupitia mafunzo ya amali. Moduli hizi ni uwashi, kilimo bustani, ufugaji wa kuku, ukarabati wa vifaa vya kielektroniki na usindikaji wa chakula. Hivyo mgeni rasmi, juhudi hizi zinaendana na kauli mbiu ya maadhimisho haya inayosema kukuza kisomo katika zama za dijitali kwa maendeleo endelevu ya taifa letu. Mheshimiwa mgeni rasmi, napohitimisha nafurahi kukufahamisha kwamba tunafanya kazi zetu kwa mtazamo endelevu. KEA haitoi nyavu ya uvuvi. KEA haitoi nyavu za uvuvi. Tunawafundisha wanufaika namna ya kutafuta nyavu, namna ya kuzitumia hizo nyavu, namna ya kuzirekebisha kama zitakuwa zimeharibika na namna ya kuzibadilisha kama zitakuwa zimechakaa. Hivyo dhana yetu kuacha jamii ikiwa imara hata baada ya miradi yetu kuisha. Leo tunapohitimisha maadhimisho haya ya siku ya kisomo kimataifa na Juma la Elimu ya Watu Wazima kwa mwaka 2025 mkoani Katavi wilayani Mpanda, tunaishukuru sana Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa ushirikiano, mwongozo wa wataalamu mbalimbali ambao wamefanikisha maandalizi ya kazi hizi kubwa kuwezesha kuimarisha elimu ya watu wazima kwa mfumo usiokuwa rasmi nchini Tanzania. Kwa heshima na unyenyekevu, KEA iko bega kwa bega ikishirikiana na serikali na wadau wengine katika safari ya kujenga taifa lenye ujuzi, uchumi jumuishi na mustakabali imara sambamba na Dira ya Taifa 2050.
Tumedhamiria tunaboresha elimu yetu.